KabellergeShow. Hapa tulipo inahitaji kijana kufikiri sana kwa makini na kujua ni nini ambacho atakuwa ukifanye ili kuweza kujikwamua mwenyewe katika maisha. Shule au elimu ni swala la msingi sana kuzingatia, kwamba lazima angalau uwe na elimu ya kuweza kuelewa kwamba ni nini unachokifanya. Inaweza sio elimu kubwa sana kwamba umemaliza form 6 au umeenda mpaka chuo, uwe na msingi wa elimu wa kujua kwamba je, ninapoamua kufanya kitu hiki unaweza ukakifanya kwa kukiendeleza au utakifanya tu kwa muda na bila kufikiri kwa ajili ya siku zingine au siku za baadaye.
Kwa jina naitwa Pengo. Nimeanza kazi yangu hii ya ufundi nikiwa darasa la saba. Nilimaliza darasa la saba, sikuendelea na masomo mengine. Nilijiendeleza kupitia kwa watu binafsi kwenye viofisi vidogo vidogo vya ufundi. Mimi mtaji wangu niliokuwa nao ni kama shilingi 15,000 ambayo niliyofuata mashine kwa jamaa yangu anaitwa Paulo, anafanya kazi hospitalini. Nilifuata ile mashine nikaenda nikalipa shilingi 15,000 kwa muda wa siku 10. Na hiyo ndio ilikuwa mtaji wangu. Nilivyokuja kuweka kijiweni, nikawa nachoma vitu vidogo vidogo vinavyokuja. Pia madirisha anakuja mwenye dirisha mbili, bana nichomee hapa. Kwenye dirisha mbili ukibakiza shilingi 3,000 au 4,000 unaitunza. Kwenye vitu vidogo vidogo kwa siku unaweza ukapiga ukatoka hata na shilingi 10,000. Hiyo pia inatosha kwa kutunza. Ukishatunza, sio kwamba hivi eti mtu akupe shilingi 1,000 au 50,000 au milioni 50 sijui ndio uanze mtaji, ni hapana. Mimi ndivyo nilivyoanza kwa shilingi 15,000 kwa kukodi mashine shilingi 15,000 kwa muda wa siku 10. Kupata wanafunzi, mimi nimefundisha wanafunzi wengi sana. Wengine wanakuja kama wao, bana blaza, mimi hapa bana niko hivi hivi na hivi. Unamhoji, wewe ni mwanafunzi? Hapana. Uko nyumbani? Ndio. Nyumbani kwenu sehemu gani? Sehemu hii na hii, watakueleza. Pia ukiwa labda uko peke yako, unaweza kumruhusu kwamba kijana njoo ufanye njoo jiendeleze. Unaona?
Na we hapa ulifikaje? Yaani ilikuwaje, ulipafahamu vipi hapa kazini mpaka ukajikuta uko hapa?
Nilipomaliza shule niliona kwamba matokeo sio mazuri, nikaona nje nitafute kazi hapa nijifunze kazi.
Elimu yangu sio kubwa sana mi kivile. Nilipofika darasa la saba matokeo yakatoka vizuri, lakini sikutaka kuendelea na masomo, ikabidi nije hapa kutafuta fani. Kwa hiyo nimekaja hapa nikaanza kupiga piga kazi.
Kwa kweli kama ni vijana, mimi ninao wengi, nimefundisha wengi sana, na wengine mpaka sasa hivi wako huko kwenye vijiwe vyao wanajitegemea.
Watu wengi hapo mtaani wanasema bwana mtaji bwana ni mpaka pesa, mimi sina hela siwezi kufanya kitu chochote. We mtazamo wako ni nini?
Mtaji wako uliopewa na Mwenyezi Mungu ni nguvu na akili. Unapozungusha akili kwamba nikifanya hivi nitapata hivi na nikafanya hivi nitapata hivi, matokeo yake utayaona tu, si kwamba pesa. Pesa hata kama ukipewa milioni 500 hazitakusaidia isipokuwa akili na nguvu. Unaona? Vijana kama vijana, si kwamba wategemee kwamba watapewa eti mtaji wa pesa. Hapana, wasitegemee hivyo. Mtaji ni akili na nguvu. Ajira sasa hivi ni ngumu. Kuna watu wako wamemaliza shuleni, wamemaliza mashule yao, wana form 4, wengine wana form 6, wengine wana vyuo, lakini wapo wamekaa tu. Ajira ni ngumu. Mimi nawahimiza vijana wajiendeleze na kazi za ujasiliamali. Kazi ni nyingi za ujasiliamali. Kwa mimi kama mimi huwa napiga hesabu Kwamba vijana kama kijana, haiwezekani kukaa kutegemea kula kwa baba na mama, hilo haliwezekani. Wawe wajasiriamali, wafanye kazi kwa bidii, wasibweteke sana na kuajiriwa. Wawe wajasiriamali kama mimi. Wanapokuwa wajasiriamali, unakuwa umeongeza kitu fulani kwenye jamii. Kila ukifika sehemu unamkuta ametulia tu, unamkuta anapiga tu story kwa washikaji. Si la kusema kwamba hivi eti biashara ni rahisi. Biashara ni ngumu, kusema na ukweli, kwa sababu unaweza ukanunua nondo zako sawa, ukanunua na square pipe zako, ukachukua ngo line, ukachukua bomba, ukaziweka kama hapa, lakini usipate wateja. Unaona? Kwa kweli hali ya utafutaji ni ngumu. Kwanza kuna kudhulumiwa. Fundi anapopewa hela ndogo huwa ni wakati mgumu sana na ni wakati wa majaribu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamkuta ana njaa, anahitaji 10,000 na wewe umempa laki, kitu anataka atengeneze cha 500,000, inawezekana? Kwa upande labda wa mikopo, naihimiza serikali isiwaangalie tu wajasiriamali wakubwa wakubwa wenye milioni 50, wenye milioni 20, milioni 500, isiwaangalie sana hao, ituangalie sisi wenye uwezo wa kujiajiri na mitaji yetu ni midogo midogo ya 100,000, 200,000, itupe mikopo. Kwa kweli mafanikio ya ofisi mimi nimeyaona, japokuwa bado kidogo. Kwanza nimepata mashine ya kuchoma mimi mwenyewe. Pili, nimetengeneza ofisi mimi mwenyewe. Tatu, nimenunua kiwanja mimi mwenyewe, nikaanza kunyanyua boma. Nne, nimetengeneza ofisi nyingine ambayo inahusiana na uuzaji wa skrini, sabufa, simu na vitu vingine.
Vijana wengi wapo mtaani, aidha hawajishughulishi, wengine wanajiingiza kwenye magenge na madawa kulevya. Kama mzazi, wewe unashauri nini?
Kama mzazi, mimi nashauri kwamba wazazi sasa wajaribu kuwasomesha watoto wapate elimu ili waweze kupata akili ya kujiajiri wao wenyewe.
Kwa kweli wazazi kama wazazi, nawahimiza wawapeleke vijana wao kwenye vyuo vya ufundi. Ataenda akafuliwe kule miaka miwili mitatu, akitoka kule ana cheti chake. Kwa baadaye labda wewe cha kumuongezea ni kumuuliza kwamba mwanangu, wewe unachokihitaji kwenye ufundi wako ni nini? Kama ni mashine ya uchomeleaji utamnunulia, kama ni mashine ya randa mtafutie, aenda akajiajiri mwenyewe.
Fanya maisha, mambo yanabadilika sana. Karne zinakwenda, miaka inakwenda, siku hazigandi. Itapofika wakati sasa unakuwa na majukumu na hujafanya kitu chochote, jaribu kupiga picha changamoto unazozipitia sasa, aje azipitie mtoto wako, aidha wa kike au wa kiume, katika ulimwengu ambao watu wengi wametafuta pesa, ukabaki upo mwenyewe tu, utakuwa mtumwa. Ulishawahi kufanya matumizi yoyote ya pesa afu mpaka ukafika ukajutia kabisa nimepoteza pesa?
Kwa kweli matumizi ya pesa mimi niliyafanya enzi za nyuma, kipindi bado natumia pombe. Nilipata advance kama 300,000 ya mtu, nilienda nikapiga pombe ya 180,000. Kwa kweli hiyo huwa naijutia hadi wa leo.
Tumetoka katika zama za utumwa, sasa tunaingia katika zama za kuwa mabwana na kuamua nini cha kufanya katika maisha yetu. Kwa hiyo unapotengeneza maisha leo, ndio unapozidi kutengeneza ule uhuru wa kuchagua katika maisha yako. Kwa nini watu wanakuita Pengo?
Alipatikana mzee mmoja akanibatiza kwamba wewe ni kardinali, na mimi nikamjibu kwa kweli mimi naweza nikawa ndiye, Lakini siye mimi, isipokuwa nina alama ya Pengo.
Kila Jumamosi on YouTube at maktedis TV.